Msindo kwa kuangazia yale ambayo yanayohusu michezo na burudani. Pasco, heri lakini sema upo.
Keli keli. Alhamdulillah.
Mchezaji mkorofi pekee Azam FC.
Nani kasema?
Lusajo kanambia, Yahaya kanambia, tena Yahaya akazidi, akanambia hujavunja ungo.
Sio kweli. Afu ungo anavunja wanawake, mwanaume anavunja ungo.
Ungo umevunja. Akanambia sasa
Aje haya hajasoma juu ya masuala ya shule, ungo anavunja mwanamke. Mwanaume avunji ungo.
Yahaya hajasoma.
Haya hajasoma.
Eh bwana, tuanzie hapa. Nianzie kushoto kwangu au kulia kwangu? Ni wewe kwenye kuchagua ndipo utakapokutana na maswali yangu.
Popote pale.
Popote pale. Bwana, niambie, michezo 20 ya ligi kuu ya Tanzania bara. Azam FC nafasi ya tatu. Kwa namna ambavyo mnatazama ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu ni ligi ya namna gani?
Msimu huu ligi ina sio msimu, kadri ya siku zinavyozidi kwenda na ligi yetu inazidi kuwa ngumu na inazidi kuwa bora. Kwa hiyo nikizungumzia kwa msimu huu, maana ligi imekuwa ngumu zaidi kulinganisha na msimu uliopita.
Bwana, tuzungumzie mchezo ambao umemalizika, ambao ulichezeka katika dimba la Benjamin William Mkapa, dabi ya Mzizima Dabi. Full time Simba 2 Azam Football Club 2. Tuambie, zilikuwa ni dakika 90 za namna gani kwa upande wenu mkiwa kama wachezaji wa Azam Football Club?
Na zilikuwa ni dakika 90 ngumu na za kuvuja jasho kutokana na aina ya mpinzani ambaye tulienda kukutana naye. Tulikutana na mpinzani ambaye alikuwa bora zaidi na alikuwa na wachezaji bora. Kwa hiyo dakika 90 zilikuwa ngumu na tunashukuru kwa kile ambacho tumekipata.
Sare pengine labda ilitosha kwenu? Mlijiandaa kupata hii ama mliitarajia hii ama mlitaraji zaidi ya hiki ambacho mmekipata?
Tulitaraji kupata kikubwa zaidi. Tulitaraji kupata ushindi, lakini kama unavyojua mchezo wa mpira ni una matokeo matatu. Kwa hiyo kwenye mipango yetu manake kulikuwa na mipango mingine. Kikubwa tuliweza kupambana na hatukuweza kupoteza pointi zote tatu, tumeambulia moja. Tunashukuru kwa hilo.
Unadhani ni nani alikupa wakati mgumu haswa wa kumzuia katika mchezo ule wa Mzizima Dabi?
Wachezaji wote wa Simba, kwa sababu Simba ujue wana wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao ni wazuri 1v1, wana wachezaji ambao wanafanya movements nyingi sana. Kwa hiyo nikizungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja ninaweza nikasema wana wachezaji bora. Kwa hiyo ni wachezaji wote ambao walikuwa na mchezo mzuri sana, asilimia nyingi ya wachezaji wao walikuwa na mchezo mzuri katika mechi ile.
Approach mwalimu aliwaambia nini haswa kuelekea kwenye mchezo huu? Kitu gani ambacho mwalimu alikuwa na shauku nacho ndani ya dakika 90 na mchezo ule ni namna gani ambavyo mwalimu aliutaka na nyinyi wachezaji mliingia na morali na tension kubwa kwa ajili ya kuhakikisha mnachukua alama dhidi ya Simba?
Kikubwa mipango ilikuwa ni ya kwenda kuchukua pointi tatu, lakini kikubwa alichotuambia mwalimu na tunatakiwa tuwe makini sana na kwa namna ambazo Simba anacheza, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo inashambulia na wachezaji wengi sana. Kwa hiyo kikubwa alituambia tuwe makini sana ile backline, tuwe makini sana katika movement ambazo wachezaji wao wanazifanya, na asilimia nyingi ukiangalia tuliweza kufanikiwa kwenye hilo, kupata goli kupitia njia ambayo ile ambayo wanafanyaga kila siku. Kwa hiyo naweza nikasema kwa asilimia fulani mipango ya mwalimu iliweza kukamilika
Kuna namna mliwaweza leo Simba?
jana.
Kuna namna mliwaweza Simba?
Ya, kama nilivyosema mwanzo, kuna style ambayo Simba wao huwa wanaitumia sana sana. Kwa hiyo kwa namna fulani tuliweza kuwadhibiti katika mipango yao ambayo wanaitumiaga kila siku, hawakuweza kupata magoli kupitia njia ile ambayo walikuwa wanatumia.
Bwana, kuna video moja ambayo ina trend sana kwa hivi sasa ya mchezo ule kati ya Simba dhidi ya Azam. Ile ambayo uliruka kiunzi, Shomari Kapombe akabaki chini akashika mguu wako mmoja, alafu mguu mwingine ukawa una control mpira unaondoka. The way unavyokutana na moment kama ile ya ile video ambayo inakuwa ina trend kiasi kile, huwa kuna kitu gani haswa ambacho ukiwa kama mchezaji kinakufanya una feel uko proud? Yes, nilipiga kazi siku hii. Mpaka kuna watu wanaandika, wengine wanakuambia kijana anasujudu, anamsujudia kijana mdogo.
Ujue Kapombe mimi ni mkubwa wangu na ni mtu ambaye ametokea kwenye kituo cha Moro Kids. Kwa hiyo ni lazima nimpe heshima yake, na sio heshima ndogo tu, ni heshima kubwa. Ndio maana hata ukifuatilia kwenye mtandao sikuweza kuiposti ile nani sehemu yoyote, kwa sababu niliiona na sikuweza kutoa comment yoyote, kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kumdisrespect brother.
Ila uliiona ina trend.
Kwa hiyo Wao wanaongea, waache waongee. Mimi ni mchezaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo sitaki kufanya nini, sitaki kuvizungumzia. Kwa hiyo mambo ambayo wanafanya mashabiki wao kwa wao waache wamalizane. Mimi siwezi kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na ile picha.
Ila wanakosea mashabiki.
Huwezi kusema shabiki anakosea. Unajua shabiki ni mtu ambaye ana uhuru wa kuongea kitu chochote, sijui ushanifahamu. Lakini mimi kama mchezaji kuna limit ya vitu fulani ambavyo sitaki kuvizungumza. Yaani sitaki kufanya kitu ambacho kitamvunjia heshima mchezaji mwenzangu.
Ila mlionekana kama mlimzidi hivi. Mlipanga ajenda ya namna gani baina yako na kaka Idi Selemani Nado? Maana speed, yani it's like kama mlikuwa mmefungwa mota mguu. Yani mnahakikisha ni kweli ndo hizi fullback, ngoja leo tuzipelekee tuzione.
Naweza nikasema hakuna ajenda yoyote ambayo ilifanyika.
Au kuna namna mlikuwa mnautaka huu mchezo?
Sio ule tu, michezo mingi waga tunachezaga vizuri, lakini ujue siku zote ipo hivi. Umeona siku zote kucheza michezo mikubwa Simba na Yanga, mchezaji unaweza ukafanya kitu kidogo au unaweza ukafanya vitu ambavyo unafanyaga kila siku, lakini vikawa entertain au vikawa vinawavutia watu wengi sana, kwa sababu kutokana na kuna kama ushindani fulani, kwa sababu sisi hapa tukicheza na timu fulani, labda unakuta labda tukicheza na Simba utakuta mashabiki wa Yanga wanaweza wakatushangilia, tukicheza na Yanga utakuta mashabiki wa Simba wanaweza kufanya nini, wakatushangilia.
Kwa wale wanaowashangilia ni wapinzani wa timu ambao mmecheza nao.
Wapo baadhi yao na wapo baadhi ya mashabiki wa Azam ambao wanafanya nini, wanatushangilia na wanazungumzia hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naamini ulikuwa ni mchezo wa kawaida na tulifanya vitu ambavyo tulitakiwa kufanya na vitu ambavyo tunafanyaga mara nyingi kila siku.
Bwana, katika miongoni mwa upande ambao ulikuwa mgumu sana, ulikuwa mgumu kwako, ni upande wako ambao ulikuwa ukienda kumzuia Elie Mpanzu katika kipindi cha kwanza ndani ya dakika 45. Kwa namna ulivyomsoma, kwa namna ulivyomapproach, ni mchezaji mwenye kariba ya namna gani na una uwezo wa kumfananisha na mchezaji gani katika ardhi ya Tanzania ama Ulaya?
Kwanza Mpanzu alikuwa haji kwangu mara nyingi. Mpanzu alikuwa anacheza upande wa Lusajo. Lakini kwa kumzungumzia kwa vile ambavyo nilimuona ni
Moment ile ya kwanza anakwenda kuchomoa goli sababu wewe ndio ulikuwa naye karibu.
Mpanzu alikuwa achezi upande wangu. Mpanzu alikuwa anacheza upande wa Lusajo. Na hata ukifuatilia ile moment ya goli inatokea, manake Mpanzu alipita nyuma ya Yaya.
Nyuma ya yes.
Lakini mimi nilitoka upande wangu nikaenda kukutana naye eneo la box. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ninaweza kumzungumzia Mpanzu, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye hana uthubutu, yani ni aina chache sana wachezaji ambao wanaweza kupata mpira afu wakaweza kumface back, yani 1v1, 1v2, sio muoga kwenda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kuforce.
Bwana, kuna siku tulishia kufanya mahojiano uliniambia wewe ni wakala wa Feisal.
Mchezaji wangu.
Mchezaji wako. Bwana, mimi nataka tulizungumzie hili. Zungumzia ukiwa kama wakala, hebu izungumzie pasi ambayo aliitoa mchezaji wako. Ulimsajili kwa hela nyingi sana kumleta kwenye viunga hivi vya Azam Complex. Ukiwa kama wakala, unavyomuona mchezaji wako akifanya vitu kama vile, unaona dau lake pengine labda ukimpeleka sokoni linaweza likawa zaidi ya lile.
Na kwa namna siku zinavyozidi kwenda, mchezaji wangu naona hela inazidi kuongezeka. Hela inazidi kuongezeka kwa sababu kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Unajua, huwaga natumia na nimewekeza, natumia hela nyingi sana mpaka mnaona anafanya vitu kama vile.
Unamuelekezaga?
Kwa hiyo mimi kama wakala natarajia na mimi nipokee malipo mazuri ili nirudishe fidia zangu.
Ulitarajia kile ukiona nilichokuwa nakifanya wakati uko jukwani wakala?
Ana?
Anakifanya kile ambacho ile pasi ya mwisho. Ukiwa kama wakala wakati uko jukwani unamwangalia kijana wako.
Ya, Fei ni mchezaji ambaye anaweza sana kupiga pasi za mwisho. Ukiangalia ile pasi sio kwamba ni mara ya kwanza ambayo anapiga. Kuna mechi sikumbuki na nani, lakini kuna mechi ambayo alishawahi kupiga pasi kama hiyo katika uwanja wa Chamazi, alimpigia Jibli lakini yeye hakuweza kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anafanya vitu kwa kurudia, ni sio kwamba ni kitu kigeni ambacho anafanya ni mara ya kwanza.
Ila amfuatilii tu mchezaji wako.
Namfuatilia mimi, sema watu wanamzingatia. Mimi naamini wengi wanajua uwezo wa Feisal. Wengi wanajua na wana appreciate kwenye hilo.
Ukiwa ndani humu unazungumza nini na mchezaji wako?
Wapi sasa?
Humu ndani Azam Complex.
Kambini. Vitu vingi.
Na unamshauri vitu afanye.
Vitu vingi tu. Unajua kuna sometimes mnazungumzia vitu vya mpira, kuna sometimes mnazungumzia vitu vya maisha. Kwa hiyo hamwezi mkakaa kila wakati mkaa mnazungumzia mpira mpira mpira. Kuna muda mnapiga tu stories za kawaida za maisha, kuna muda mnashauriana kwenye mambo ya mpira.
Hivyo kwa hiyo stories zipo nyingi.
Hivi swali dogo tu mimi nataka nikuulize. Ukiwa kama wakala, mimi najua unakuwa uko karibu sana na mchezaji wako, si ndio?
Ndio.
Hivi mchezaji wako kweli kwenye kupita pita kwake ulishasikia labda anataka kuoa, anataka kufanya hiki, ushasikia hivyo wakala?
Hana mpango. Mpango wa kuoa hana. Kuna mpango wa kuoa mchezaji wangu hana kwa sasa. Kwa hiyo hana mpango wa kuoa. Kwa hiyo wamvumilie tu. Wamvumilie kwa kipindi hiki, bado atakakikaa sawa ataoa.
Muda unaenda lakini.
Wendi upo bado. Na sio yeye, wengi tu. Yaani mimi sijui Azamu nitakuja na nitaenda kwenye sherehe ya nani. Sijui kwa marafiki ambao ninao. Pata mtihani sana kushona suti. Suti kanzu sidhani kama nitavaa.
Naona tamani ku.
Natamani niende kwenye sherehe za wenzangu, lakini hawataki kuoa.
Ile
Kwa hiyo wananichanganya, lakini taendelea kuwapush.
lakini miongoni mwa watu ambao unawamudu ni huyu mchezaji wako.
Mbishi kwenye kuwa mbishi.
Hilo ushamshawishi.
Nisha kumshawishi mara nyingi.
Baka kufunga ndoa.
Na ujue bwana, ndoa sio kitu cha kukurupukia. Ujue vitu kama hivyo ni vitu vya kujipanga. Manake mtu ambaye unaenda kumchukua ni mtu ambaye utakuwa unaishi naye kila siku. Yaani ambaye ukiamka asubuhi unamuona. Kwa hiyo lazima ufanye machaguzi sahihi, huwezi kufanya vitu kama hivyo kama kwa kukurupuka au kwa miemko. Kwa hiyo unatakiwa utulize akili, chague mtu sahihi ambaye labda ushajua tabia zake au mmeshaelewana kitabia.
Kwani mjomba akukupa mwaliko?
Nani?
Chilambo.
Chilambo amenipa. Chilambo ndo tunasubiria. Naona tarehe zinazidi kusogezwa mbele. Sasa sijajua nini kimetokea. Ilikuwa mwezi wa kwanza ushaisha, wa pili umeisha, tunatafuta watatu. Kwa hiyo tunasubiria suti yangu mpaka inaanza kupauka sasa.
Iko ndani na pauka. Mwingine nani ambaye unamuona kabisa anadai?
Za kuoa.
Hapa ndani.
Kwa Tepsi hapana. Mtoeni. Yaya mtoeni kabisa. Lusajo. Lusajo bado anakuja kuja lakini bado
Kama anakuja afa anaondoka hivi anakuja, hataki kukupuka.
bado lakini naye atakuja. Wapo wapo. Labda sasa hivi labda Zidane anaweza kaoa.
Zidane.
Watu wako ndoa kitu rahisi sana. Kwa watu
Zidane anataka kufanya chapo.
Zidane anataka kuoa.